Kuna kitu kimoja ambacho wanaume wengi hawapendi kukubali waziwazi, kwamba kuna wanawake ambao wanapitia wanaume wengi sana, lakini hawajulikani kwa urahisi. Sasa swali linakuja, unawezaje kugundua kama mwanamke uliye naye leo ana historia ndefu ya mahusiano ya kimapenzi? Hii siyo mada ya kuhukumu, wala si ya kubeza, ni ya kufungua macho. Kuna dalili ambazo mara nyingi tunazipuuzia, lakini zikiunganishwa pamoja zinaweza kukuonesha picha kubwa kabisa. Kumbuka, hakuna mwanamke atakayekuja na CV yenye listi ya kila mwanaume aliyewahi kuwa naye kwenye mahusiano. Hii video itakusaidia kusoma dalili, si kusema nani mbaya, bali kuelewa mazingira unayoyaingia. Usiangalie juu juu tu. Usiache kuangalia video hii hadi mwisho, kwa sababu pointi ya tano itakushangaza na inaweza kubadilisha kabisa mtazamo wako kuhusu mahusiano. Let's dive in. Namba 1, uzoefu mkubwa wa kimahaba. Sasa hivi hebu tuwe wa kweli, kuna aina ya uzoefu wa kimahaba ambao huwa haulingani kabisa na muda mliokutana au level ya mahusiano yenu. Yaani mko kwenye stage ya pili tu ya date, mshaamua kupeana mapenzi, lakini anafanya mambo ambayo hata wewe unashindwa kuelewa alijifunzia wapi. Kama ni filamu, basi yeye ni director kabisa. Mara nyingine unakutana na mwanamke ambaye anajua kila kitu, anajua maneno ya kugusa, muda gani, engo gani, namna ya kucontrol kila kitu, kana kwamba ameshafanya mara mia jambo hili. Si kwamba kuwa na ujuzi ni kosa, lakini kama hamjaonana muda mrefu au bado mnafahamiana, huo uzoefu unaweza kukuacha na maswali mengi. Kitu cha kuzingatia hapa si alifanya vizuri tu, bali jinsi alivyokuwa comfortable sana na kujiachia. Anajua namna ya kushika, namna ya kuzungumza wakati wa tendo, hata namna ya kuswitch moods. Na anafanya yote haya bila aibu, bila tension, bila hata kubabaika. Ni kama vile ni kawaida tu kwake. Lakini hapa tusitake kusema kuwa mwanamke mwenye skills ni lazima awe na pasti kubwa. Hapana. Lakini kama ni mwanzo wa mahusiano yenu, alafu anakuonyesha level ya experience ambayo ni ya watu waliokaa miaka 2 kwenye ndoa, ni vyema ukaanza kujiuliza maswali. Na mara nyingi dalili hii huja sambamba na confidence ya hali ya juu. Yaani hana hofu hata kidogo ya kuinitiate tendo. Anaweza kukwambia waziwazi, leo nataka tuwe wote bila kusita. Ukiona hivyo, sio tu kwamba ni kosa, lakini ni dalili moja kati ya dalili nyingi. Hebu fikiria hivi, mnaanza mahusiano wiki hii, wiki inayofuata mko nyumbani kwake, na wakati vitu vinaendelea anakushangaza kwa jinsi anavyoweza kucontrol kila hatua. Anabadilisha position bila kuambiwa, anatumia lugha ya kimahaba kwa ufasaha, hata anajua namna ya kukupumzisha baada ya tendo. Alafu anajibu tu, ni kawaida tu, kila mtu anapasa kujua hivi. Sasa swali ni, kila mtu kweli? Kulingana na baadhi ya wataalamu wa mahusiano kama Dr. Jane Mann, mtu anayekuwa overly sexually expressive too early in a relationship anaweza kuwa anatafuta validation ya kihisia kupitia sex, au ana pattern ya mahusiano ya muda mfupi yenye msingi wa tamaa. Hili halimaanishi kila mtu ni hivyo, lakini ni red flag ya kuangaliwa kwa macho yote mawili. Namba 2, mabadiliko ya mwili. Sasa hapa nataka tuwe makini sana, kwa sababu hii pointi inaweza kueleweka vibaya kama tutaizungumzia kwa hekima. Kuna baadhi ya mabadiliko ya kimwili ambayo huashiria historia ya kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara, lakini si kila mabadiliko ni uthibitisho wa jambo moja. Kuna factors nyingi zinazoweza kuchangia. Hii pointi sio ya kuhukumu, ni ya kufungua macho. Kuna wanaume ambao wanasema nilikutana na msichana fulani, lakini nikaona tofauti ya kihisia na kimwili ambayo ilinishangaza. Sasa tofauti ni zipi hapa? Baadhi ya dalili zinazoripotiwa mara kwa mara ni kama vile misuli ya sehemu za siri ambayo si tight kama ilivyotarajiwa, au alama za mwili kama stretch mark kwenye mapaja na nyonga zinazoweza kuhusishwa na kuzaa au kubadilika kwa mwili kutokana na shughuli za mara kwa mara za mahaba. Lakini hapa lazima tukubaliane, hizi ni dalili zinazohitaji kuchukuliwa kwa muktadha. Stretch mark sio ishara ya kuwa na wapenzi wengi tu, kwa sababu kama genetics, uzito kubadilika ghafla au hata hormonal issues. Lakini sasa ukiunganisha hizi dalili na dalili zingine kama vile experience kubwa tuliyozungumzia pale mwanzo, ndipo picha nzima inaanza kuonekana. Fikiria hivi, unakutana na msichana ambaye anadai hajawahi kuingia kwenye mahusiano ya karibu kwa miaka mingi, lakini mwili wake una dalili zinazoonyesha vinginevyo.
Sehemu za kama unavyotarajia, ana stretch marks sehemu ambazo kwa kawaida huonekana kwa mwanamke waliopitia mabadiliko ya mara kwa mara ya kimwili au kihisia. Alafu akikwambia sijawahi kuwa na mtu karibu miaka 5, au umebahatika kupewa uzuri usioelezeka, au kuna kitu hakipo wazi. Kwa mujibu wa madaktari kama Dr. Andrew Oli, misuli ya uke inaweza kubadilika kutokana na factors mbalimbali ikiwemo kujifungua, kuzeeka au sexual activities za mara kwa mara. Lakini ni muhimu kuelewa kuwa kila mwanamke mwenye looseness ana historia ya partners wengi, na kila mwanamke mwenye uke tight ni experience free. Hii ni pointi ya kutazama kwa busara, si kuhukumu kwa haraka. Namba 3, historia yake ya mahusiano ya nyuma. Hapa ndipo wengi wanajichanganya, sababu mwanamke akikueleza historia yake ya kimapenzi wengi huchukulia poa kama ni story tu vile, lakini kuna kitu kinajificha nyuma ya historia hiyo. Ukiangalia vizuri historia ya mahusiano ya mtu inaweza kukuonesha mwenendo wake wa maisha bila kusema mengi. Kama mwanamke anakwambia amekuwa kwenye mahusiano matano ndani ya miaka 3, hilo si jambo la kawaida, hasa kama kila mmoja aliyeondoka alimkosea yeye. Yaani hakuna hata mmoja aliyemwacha kwa sababu zake. Ni ex mmoja alikuwa mbinafsi, mwingine hakuwa na pesa, mwingine hakuwa na goals, mwingine hakumpenda. Yeye yuko perfect kabisa. Hii inaweza kuwa dalili kwamba ama ni mtu mwenye uwezo mdogo wa kustahimili changamoto za mahusiano, au ni mtu anayehamahama kihisia na kimwili bila kuweka mizizi ya mahusiano ya kudumu. Na mara nyingi watu wa aina hii huwa wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya tamaa au excitement ya muda mfupi. Wanapoanza kuchoka wanahama, na kila anapohama kuna mtu anabaki na maumivu. Mko kwenye date yenu ya nne, mko mnazungumzia kuhusu maisha, alafu namuuliza kwa curiosity tu, ilikuwaje mahusiano yako ya nyuma? Anacheka kidogo, alafu anakuambia ah, ni marefu. Nilikuwa na ex wangu mwaka 2020, tukawa pamoja mwaka mmoja, alafu 2021 nikawa na mwingine miezi 6, 2022 nikawa na mwingine akaniibia, 2023 mwingine akanifumania. Unaanza kujiuliza, wait, kila mwaka alikuwa na mtu mpya. Ukimuuliza anasema yeah, but life must go on, siwezi kukaa peke yangu. Sasa hapo usihukumu, ila uwe makini. Pattern kama hiyo inaelezea mengi kuliko unavyodhani. Kulingana na saikolojia ya mahusiano, watu wanaobadilisha wapenzi haraka bila muda wa kupumzika mara nyingi huwa wanakuwa na attachment style inaitwa anxious attachment. Wana hofu ya kuwa pekee, hivyo hukimbilia mahusiano mapya haraka ili kufunika maumivu ya zamani. Kwa kifupi, hawaponi, wanaficha majeraha kwa mapenzi mapya. Namba 4, mienendo ya kijamii na mitandao. Hapa ndipo dalili nyingine kubwa huwa inajificha. Social media ni kioo cha maisha ya watu wengi. Hata kama wanadai mimi siposti mambo binafsi, lakini kuna vitu vinajionyesha. Ukimwangalia mwanamke kwenye Instagram au TikTok, kila picha ni ya kuonyesha mwili. Mara yuko gym, mara kaweka picha ya kuoga, mara kaweka video ya kunengua. Hapo hakuna tatizo, lakini kama asilimia kubwa ya maudhui yake ni ya mwili na caption zake ni za kuhitaji validation kama wanaume wa kweli wapo wapi, au usinichezee kama ex wangu, hiyo ni red flag. Hawa ni wale ambao wana tabia ya kufata uthibitisho kutoka kwa followers. Mara nyingi hii tabia huja kutokana na pattern za kuzungukwa na wanaume wengi, baadhi wakiwa wa muda mfupi, wengine wa kupita. Pia ukiona DM zake zina stori za mimi sina mtu, lakini comment zina fire emojis kutoka kwa wanaume tofauti tofauti kila posti, jiulize, kuna tofauti kati ya mwanamke anayependwa genuinely na watu na yule anayevutia kwa sababu ya sexual display. Mwanamke ambaye yupo katika maisha ya kawaida lakini kila wakati ana content ya kujileta bila haja, huenda anatafuta attention ambayo ameshazoea kuipata kutoka kwa wanaume wengi. Na hiyo attention huwa haiji bure, ina historia yake nyuma. Social media ni kama dirisha. Unapoangalia humo unaweza kuona dalili za maisha ya mtu hata kama hajakwambia chochote. Kama posti zake zote ni selfie za kitandani, video za kurusha miguu au kumwaga kicheko, ama caption za uchokozi kama niache nitese wanaume wa mjini, hiyo tu si personality, ni tabia iliyojenga kwenye environment ya wanaume wengi waliomtazama hivyo. Kulingana na utafiti wa Pew Research Center, Wanawake wanaotumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya content za kimwili au kisexual mara nyingi wanakuwa na kiwango kikubwa cha exposure kwa attention ya kimapenzi, yani sexual attention, hali inayoweza kuchangia muda mfupi, aidha ya kweli ama ya uongo. Namba 5, namna anavyozungumzia mapenzi. Mwanamke ambaye ana historia ya mahusiano mengi ya kimapenzi mara nyingi huwa na namna ya kipekee ya kuzungumzia mapenzi, either too casual au too cynical. Yaani anapoongelea mahusiano anakwambia tu kama ni biashara vile. Mwanaume anatakiwa kunipa pesa, si mapenzi tu. Kama unifanyi vizuri kitandani, kuna wanaume 100 nje wananisubiri. Au anaweza hata kusema, mimi sihitaji mapenzi, nipo kwa ajili ya starehe tu. Mahusiano siku hizi ni biashara. Hiyo ni dalili kwamba amechoka kihisia au ameshazoea kuwa kwenye mahusiano mengi kiasi kwamba mapenzi hayana uzito tena kwake. Pia kuna wengine ambao wanakuwa so bitter, wanasema wanaume wote ni sawa tu, hakuna wa maana, mimi siwezi kuumizwa tena, sasa natumia wanaume kama walivyonitumia. Hii ni lugha ya mtu aliyeumizwa mara nyingi na akajifunza kujikinga kwa kujifanya mkali au strong, lakini ndani kuna historia ya kimapenzi ambayo inamchosha na mara nyingi imejaa wanaume wengi waliopita. Mwanamke wa aina hii anaweza kuwa anaonekana kama independent, lakini ndani yake ana vidonda ambavyo havijapona, na hivyo vidonda mara nyingi vinatokana na kuwa na wanaume wengi bila kupata emotional safety. Ukiwa naye unaweza kuhisi hauko salama kihisia, kwa sababu hata yeye mwenyewe hajiamini tena kwenye mapenzi ya dhati. Anatumia mapenzi kama silaha ya kucontrol badala ya kuconnect. Na kama bado anaamini kila mwanaume ni player, anaweza kuwa ana project maumivu yake ya mahusiano yake ya zamani kwako wewe. Hapo sasa ni jukumu lako kujiuliza, je, uko tayari kubeba hayo majeraha yote? Kwa hiyo kama umegundua dalili moja au mbili kwenye video hii, usiharakishe kuhukumu. Lakini ukiweza kuona tatu au zaidi na zikaungana na behavior halisi, basi unapaswa kufungua macho. Kama mwanaume ni muhimu kujiuliza unachotafuta ni nini? Ni mahusiano ya muda mrefu yenye afya au ni starehe ya muda mfupi yenye gharama kubwa? Kumbuka, mwanamke mwenye historia ya wanaume wengi si lazima awe mbaya, lakini ni muhimu kuelewa mazingira unayoingia. Wengi ni survivors wa maumivu, wengine ni wachezaji wa mchezo wa kimapenzi, na wengine hawajajua wanachotaka. Usichukue kila tabasamu kama tiketi ya maisha mazuri, na usiogope kuuliza maswali hata kama ni magumu. Ni heri uchukue muda kumjua mtu kuliko kurukia mahusiano na mtu ambaye ana mzigo wa kihisia usioelezeka.